Haya, nawaambia hivi. Eyo, sikiza, jua sijui kupoteza muda, macho kwenye pepa, sitaki ugomvi na shida. Kisa usingizi ni mtamu na maisha hayapendezi, ukilala unalaza damu na mwili unataka ujenzi. Sasi bora nijitume ndo nzidi kula kwa jasho, au baki nyuma mwanangu kula kwa macho.
Ah, sio. Kubwa sana hiyo, kubwa sana, kubwa sana. Yeah, Crucial Amani is my name. Channel ni Watamu Online TV. Kumbuka usahau kusubscribe, kulike na kushare. Kama ilivyo basi, siku kadhaa kabla tufunge mwaka tuko sehemu fulani nafahamu kama JJC. Kuna event moja hapo ambayo ina happen siku ya leo. Ni kuna msanii of course anafahamu kama Mr. Njita ama anafahamu kama Njita Mr. Malindi. Atatuambia tuko wapi, tunasubiria nini. Vipi bro?
Poa, nashukuru Mungu anasaidia. Tin kapatini.
Ah, na hiyo tinkapatini maanisha nini?
Tin kapatini, yani ushapata ile, yani mambo poa, mambo fresh, yani tin kapatini, yani poa fresh.
Ah. Au sio? Wengine wakasema toto bien. Tuko wapi sasa hapa na tunafanya nini?
Hapa tuko JJC Bar and Restaurant na tuko kwenye event moja kali ambayo inajulikana kama Nani Mkali, katika wale wasanii wanaojua kuchana, ikiwemo mimi Njita, Regan, Simba Zee na Tricks.
Okay. Okay.
Na lengo na madhumuni ni kuoneshana nani ni mkali kikweli kweli.
Okay. So labda kuwafahamisha mashabiki pale nje. It's a battle for the Titans.
Yeah.
Okay.
Hii ni battle, hakuna kuoneana huruma hapa.
Okay.
Na hao wote wajua ni vijana wangu ambao mimi niliwatangulia kwenye mziki, lakini nimeona wanaanza kumkosea baba yao heshima.
Ah.
So leo wanairegesha heshima nyumbani.
Okay. Labda basic idea ya kuja na event kama hii imekuja na nani?
Idea nafikiri ilitokana na kipindi changu kile ambacho kwa redio wanakifanya kile the phone call.
The phone call. Okay.
So kama nilikuwa niliweza kumpigia Regan, nikampigia Dandi, wote wakawa na mtafaruku, kaambia basi poa, tufanyeni show tuoneshane nani mkali, na wenyewe wakakubali, wakasema tufanye, na ndio tumefanya.
Okay. Kwa hivyo ukiangalia katika event ya leo pale watu wawili ndio tunajua wako na uhasama sana katika nani mkali nini na nini mpaka washatoleana ma diss track hivyo nini na nini. Lakini sasa kuna wewe na kuna Tricks. Mnaingiaje pale? Je, mmeongeza chachu ama yani tuelezee issue nzima ya wewe na Tricks kwa pale.
Sisi hatuongezi chachu, bali tunatry kuoneshana kwamba, kwa sababu kuna kipindi mimi mwenyewe nilifananishwa na Tricks, nikamwambia huyo dogo bana, huyo mkali kuliko Njita nini na nini.
Okay.
Sasa mimi nikamwambia kwa nini sasa, wacha tuingie sote wanne, kwa sababu ukizingatia pia mimi niko na fan base yangu, Tricks naye pia ako na fan base yake, Regan ako na, yani hapa ni wale wanajulikana 5 star, yani ndio wako pamoja, kwa sababu ukizingatia Kilifi hauwezi taja wasanii wa hip hop ukakosa hao majina wao watu wanne ambao wako kwenye hii show leo.
Okay. Umetaja kwamba kuna wakati ulilinganishwa na Tricks. Wewe huwa nakupatia nini gani ama una feel vipi wakati we know wewe ni wa kitambo, ni legendary, alafu an upcoming artist of course yuko vizuri, lakini unafananishwa hata labda wengine wanasema amekupita. Huo unaichukuliaje?
Mimi naichukulia poa kwa sababu generation inakuja na inakuja moto. Lakini mimi ukiniona niko kwenye event kama hii ni kumaanisha nataka wajua hata Simba dume bwana, before ingie kwenye territory yake lazima upigane. Ukimshinda ndo unaruhusiwa kumakile territory ya yule.
Okay.
Sasa mimi nimeonyesha kwamba okay, tupigane, mkinishinda mimi nawaachia territory.
Okay.
Lakini msiponishinda mjue kwamba hamwezi kuwa mnaongea huko eti Njita nini na nini. Itabidi respect yangu ikue.
Okay. Kuna wale ambao wanaamini kwamba beef za hip hop zikiwa live ndio mziki unakuwa na nguvu. As in, kuna watu wanaamini kwamba Simba Zee hamsalimii Regan, labda wewe uongee na Tricks. Kama mmeorganize event ambayo ni ya pamoja hivi, mnashindana yes, but event ni ya pamoja, labda ni goal gani mnajaribu kunini pale, tukizingatia kwamba beef za hip hop ni zile yani ngumu ngumu?
Kwanza kitu nataka nikwambie kwamba hao jamaa hawasalimiani ukweli.
Okay.
Yaani mimi hapa ndo niko neutral na hao waniga wote unawaona. Mimi ndo naongea huku na tena nije niongee na side hii.
Unaongea. We, uko serious?
Lakini hao wote nakutajia ni watu hawasalimiani, hawaongei. Ushaona? So kitu tunajaribu kufanya ni kwamba wacha mimi nimeleta mimi kama baba, nazungumzia kama baba wa hii idea, hii familia hii nini na nini. Nimeona kwamba wacha tupigane kwenye jukwaa, tusipigane kwenye mitandao na kurushiana maneno yasiyoeleweka. Na nashukuru wote pande mbili wakaelewa, wakafanya nini. Tukaongea na JB JB akasema, "Ah, njoo mfanye kwangu," na ndo tumekuja tunafanya kitu kinakuwa.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu alijaribu kuniaminisha kwamba beef katika hip hop ndo zinafanya mziki unakuwa unazidi kukua zaidi. Kauli yako ni gani?
Ah, mi siwezi sema kwamba eti beef kwenye hip hop ndio inafanya mziki unakuwa poa ama haukui poa, lakini kitu nachoelewa, hip hop tayari ni mziki wa kujigamba, yaani huwezi nionyesha unyonge kwenye ile hiyo ni culture.
That's culture.
So wewe ukinidis na mimi nitakudis, sifai kuonekana kinyonge, lakini mwisho wa siku nataka zikuwe beef design ya kwamba zinaingiza hela, zisikuwe beef za kwamba naenda na rekodi na kudis na mwisho wa siku napewa ndonga nyingi mtaani na comment, "Oh, uko poa," lakini siingizi hela kwenye mfuko.
Okay.
Hizo ni beef za kimbwakni.
Yeah.
Haya, yani ni feki. Beef ni ile kwamba okay, unanidisi mimi sio, na mimi nakudisi. Mwisho wa siku tukutane kwenye jukwaa tuoneshane nani mume katika kuchana, lakini isikuwe personal mpaka tukaekeana beef na kutupiana maneno.
Okay.
Twende stage, mashabiki waje waone, na ndo kitu tunaenda kukifanya leo hapa.
Okay. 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 After this event labda tutarajie nini? Maybe watu wataingia studio watafanya nia pamoja ama itakuwaje?
Ah, mi kivyangu mimi sitarajii chochote.
Yeah.
Yaani mi nataka kuwa tu surprise kwa sababu kwa kuwa wote waliagree kwamba tufanye hii, ni kumaanisha basi kuna step nyingine inayokuja itakuwa nzuri zaidi. So mimi sitarajii chochote na naweza sema pia lolote likiwa pia mi niko fresh, lakini kwa sasa hivi sina uhakika kwamba eti kutoka hapa tuenda studio ama tufanye hivi tuenda studio, lakini kitu nachojua hii ni tour imeanzia hapa season 1, so tarajia kuona season 2 Mariakani, season 3 Kaloleni, season 4 Malindi, yani tunaenda hivyo, na tutakuwa kuna kwa wasanii wengine pia, sio hao wanne peke yake, kuna wasanii wengine watakuwa unawaona pia.
Okay. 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 Aya, asante Njita. Sasa naomba nikuulize swali ambalo kidogo liko nje na event. Juzi kati hapa tulipata gavana wa Mombasa ambaye ni Abdul Swamad, aliweza kuita wasanii na akaweza kuongea nao kwamba anawapangia mikakati. So kwa kuna maneno kwamba watu wanasema okay, amewaita, lakini tunavyojua Mombasa ni kitovu cha mziki. Mbona asingechanganya wasanii wa kutoka Kilifi na wale wa kwa nini mbona na deal na wasanii wa Mombasa peke yake na maneno yamekuwa mengi? Sijui labda kwa upande wako ile step ya governor kuita wasanii hasa Mombasa, wewe una maoni gani?
Wa Mombasa. Ah, mimi kwanza nampongeza kwa sababu gani? Sasa tuite sisi tumepigia kura.
Okay.
Si hatujampigia kura, aite hao ambao wamepigia kura. Si tungoje kuitwa na Mng'aro, na tusipoitwa tuandaa show zetu kama hivi, watakuja wenyewe. Mi siwezi, kwa sababu yeye pia ameangalia na angle yake. Amewaita wasanii wa Mombasa kwa sababu wale ndo wako Mombasa na pengine alisaidiana na wao katika kufanya kampeni.
Campaign and everything, yeah?
Mimi sikuonekana pale Njita, nisiwe mbinafsi. Mimi Abdulswamad bwana ni mtu ambaye nilionana naye siku moja tu kwa Joo, lakini si eti ni mniga wangu eti kwa eti naweza enda nikaonana naye kama vile huku waziri wangu, MP wangu, waziri wangu Dama. By the way, waziri Dama ana support sana talent.
Okay.
Big up sana kwake. Waziri Dama Ruth Masha ana support sana talent za Kilifi County, na hata gavana wetu Mng'aro.
Okay.
Ni vile wasanii wengi hawataki niseme nini, hawataki kujiweka kwenye circle ya kwamba tuwe karibu na hawa watu.
Okay.
Wao wana imani, wanajitenga wakingoja waitwe, lakini serikali ambayo iko sahihi ni ufanye uonekane, uitwe.
Wanajitenga.
Usikae nyumbani eti mimi ni mkali, mimi natoa mangoma, mimi nini, alafu hauingii kwenye hizi circle za hawa watu. Bro, utakufa na njaa na wao jamaa wataita. Angalia Lil Mizer, Gandandi na Santana, hakuna show hata moja ya county unawakosa.
Watakosa.
Na zingine si eti wanalipwa hawa maniga, zingine hata hawalipwi, lakini wanataka kujiweka kwenye ile circle ya kuwa karibu na wale watu, ili hata yule mtu akiandaa show nyingine anajua, ah, kuna mtu anaitwa Regan, kuna mtu hasa atanifikiria mimi Njita wakati mimi sijaenda hata show moja.
Hapo hapo kwenye umetaja Regan Dandi na issue nzima Mng'aro. Nyinyi wasanii kuna venye wengi wenu mnaamini kwamba ukijipeleka kule ni kama yani unajipendekeza pase mpaka mnaambiana acha kujipendekeza nini nini. Unasemaje kuhusu wale wasanii ambao wanadhani kutafuta hizo connection ni kujipendekeza?
Ah, kwanza wanafaa wajue kwamba connection lazima uitafute kama msanii, na katika kuitafuta either ujitendekeze, either ufanye nini ufanye nini, bora unatafuta kile kitu kwa sababu una muhimu nacho wewe, sio yeye ndo ana umuhimu nacho.
Mimi bro nishatoka hapa mpaka Diani kwenda kutafuta connection na mwanadada anaitwa Sofia.
Bwana.
Nilienda bro, ni fare yangu kila kitu. Na nimeenda kwa lengo la kwamba nataka yule mwanadada aelewe position yangu na aelewe chenye nafaa.
Okay.
Sasa hiyo kujipendekeza, na mwisho wa siku mimi nikafaulu na tuko fresh tu.
Okay.
So angalia hata nishawahi toka hapa mpaka Nairobi pia kwenda kutafuta connection ya nani Ruby V, yule demu anayehostilia Uncut Cypher. Umeona? Na nikaenda kule nikamtafuta mimi mwenyewe.
Oh, so ile cypher ulikuwa umeenda wewe?
Na yani angalia mimi mwenyewe ndo nimeenda nikaiomba. Kwa sababu najua mwisho wa siku nafanya nini.
Okay.
So usiambue na mtu eti kwamba eti kujipendekeza ama nini. Wacha watu waongee, lakini mwisho wa siku wewe na moyo wako na Mungu wako ndo unajua ile connection unaenda kuitafuta itakusaidia vipi katika maisha yako.
Okay. Thank you, that's Njita for you. Tunabaki hip hop mpaka zamani ama mapiano trend trend kidogo?
Mimi mwanamuziki, mimi sichague, mimi ni mwanamuziki bro. Yaani hata unipigie mbinja sasa hii, mimi naweza rap. Yo, sikia, niko hapa na Watamu Online. Sikiza. Jua sijui kupoteza muda, macho kwenye pepa, sitaki ugomvi na shida. Kisa usingizi ni mtamu na maisha hayapendezi. Ukilala unalaza damu na mwili unataka ujenzi. Sasa bora nijitume ndo nzidi kula kwa jasho, au baki nyuma mwanangu kula kwa macho.
Sio. Kubwa sana hiyo, kubwa sana, kubwa sana. That was Njita for you. Mpaka next time. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare.